Vyombo hivi vya ulinzi na usalama vina namna yake ambavyo vinaendeshwa, lakini ni vyombo vya kijeshi. Kwa hiyo tunahitaji wakati mwingine kupata hata uelewa wa msingi, ili hata pamoja na jukumu ambalo nimepewa la kwamba ni waziri wa kusimamia vyombo hivi kama waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini pia kuna vitu lazima kuona maisha ya wenzako wanaoendesha vyombo hivyo yakoje. Kwa hiyo kubwa, nimefurahi kwamba wamenieleza namna ambavyo wanafanya kazi, lakini pia wameeleza pia changamoto zao ambazo kusema kweli ni nyingi, lakini pamoja na yote kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Jeshi la Polisi kwa sasa linakwenda mpaka kwenye level ya vijiji, na unapoendesha chombo ambacho kimetawanyika katika ukubwa huo, unahitaji kwa kweli kuwa na jitihada na nguvu, lakini pia kuwa na maarifa katika kuhakikisha kwamba mambo yanayofanyika kule yanaenda kulingana na maagizo na maelekezo ya kutoka kwenye mkuu anayeongoza chombo hicho, na kwa maana ya polisi ni IGP. Nilijaribu kutoa baadhi ya maelekezo yangu kwa maeneo yale mahususi na hasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais juu ya masuala ya kesi na ubambikizaji wa kesi, kwamba tujaribu kufanya mchujo katika kesi na kujiridhisha kwa viongozi wa juu ili kuhakikisha kwamba kesi nyingi ambazo zinakwenda mahakamani watuhumiwa wale mmefanyiwa screening hata mara mbili mara tatu, kuhakikisha kwamba hata mmeongea nao uso kwa uso kuona kwamba kweli huyu anayesema ana kesi ya mauaji ndiye, au huyu anayesema ana kesi ya kubaka ndiye, au huyu anayesema ana kesi ya wizi ndiye. Maana unaweza kute wakati mwingine ana kesi nyingine alafu anakuwa anapewa kesi nyingine. Kwa haya nimejaribu kuyasema, lakini pia nimezungumzia swala la kuwa na kusimamia kwa hekima na busara swala la vijana wengi wanaoendesha bodaboda. Ni kundi kubwa la vijana, na pengine isitafsiriwe tu kwamba ukimwona bodaboda unafikiri ni mtu wa hovyo hovyo. Bodaboda wako wenye degree, wako wenye diploma, wako waliomaliza form 6, wako wenye certificates, wako waliomaliza form 4. Kwa hiyo bodaboda si kundi la hovyo hovyo hivi. Bodaboda ni watu ambao wamejiajiri na wanafanya shughuli yao kihalali kwa mujibu wa sera za nchi.
Lakini jambo la kwanza ambalo amesisitiza Mheshimiwa Waziri ni swala kubwa la maadili ya kazi. Amelisemea sana kwamba kazi zetu hauwezi kuzifanya na ukatenda haki kama tunakuwa hatuna maadili ya kazi. Na kawa anazungumzia wimbo wetu wa maadili kwamba ni wimbo mzuri sana, tuhakikishe kwamba tuuishi ule wimbo. Lakini la pili amezungumzia swala la uhalifu kwamba ni vizuri tuweke nguvu zaidi kwenye swala zima la kuzuia, kwa sababu usipozuia mapema, tukio likitokea utapata gharama nyingi kulishughulia kile tukio mpaka kuwapata wahalifu. Kwamba kazi yetu haiwezi kwenda vizuri mpaka tuwe tuna ushirikiano wa pamoja kuhakikisha mambo ya tunatimiza wajibu wetu. Lakini amezungumzia swala bodaboda, kwamba bodaboda wafuate sheria, lakini na sisi watendaji ambao tunashughulikia ukamataji wa matukio haya ni vizuri tukatumia hekima zaidi, busara zaidi ya msingi, mahala pa kuonya tuonye, na kwamba sio kila kosa analofanya bodaboda ni lazima apelekwe kituo cha polisi na kupelekwa mahakamani. Na swala la mrundikano mahabusu amesisitiza sana hilo, na of course amekuwa anarifaa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ambaye alisema wakati ule wa sheria, siku ya sheria, na yeye amesisitiza hilo na kwamba atafanya ufuatiliaji kuona kwamba aliyotoa maelekezo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu yanatekelezwa. Upelelezi kuchelewa, kubambika watu kesi. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme kwamba Mheshimiwa Waziri alikuwa anasisitiza utendaji kazi wetu uwe na tija, kuhakikisha kwamba tunawasaidia Watanzania, na swala la msingi ni kutenda haki kwa mtuhumiwa, kutenda haki kwa mtu yote aliyekosea.